Hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya Bajuni, ndiyo kaunti yao ya Lamu toka asilia, na majina yetu ni hawa, hayafanani na majina mengine yote ya kigeni. Wanati wa asili ni Bajuni. Kwa hivyo sisi tuna majina yetu ya Kibajuni, juu ya kuwa tunaita majina kina Ali, kina Muhammad, kwa sababu ni majina ya Kiislamu, lakini tunajua wale ni majina ya wanani, ya Waarabu. Ushafahamu kwamba wana majina yao. Kwa hivyo na sisi twatabaruku kufuata, kwa sababu ni kwamba kila mmoja anafuata kwa sababu kutokamana na majina, na ni watu walokuwa na historia kubwa ya Uislamu, kwamba walitetea Uislamu mpaka wengine wakafa kwenye Uislamu. Kwa hivyo kila mmoja huwa, sisi Kiswahili tunaita kutabaruku. Kutabaruku ni vile kwa sababu kuita jina la mtu ambaye kwamba alikuwa na mwanachuoni, ni skola, ni kiongozi, ushafahamu. Kwa World Heritage ni kwamba ni kutokamana na turathi zetu, na turathi hapo utakuta kwamba ni za Kibajuni, ushafahamu. Kwa hivyo tuna majina kina Nyakale, Inyalali, Inyavae, Inyashee, Kale, Kupi, Chuvo. Kwa hivyo hii ndio kujivunia utamaduni wetu na mengine, lakini watu wajue kwamba haya majina kwamba ya Kiislamu, kwamba mahala popote unatabaruku na majina ya walio na majina ya kiukoo au majina ya kisifa. Kwa hivyo huu ndio mtu kuthamini ule utamaduni na World Heritage, kwamba maana ya World Heritage ni nini? Ni turathi ambazo kwamba za kiasilia, si za kutoka up country au za kutoka maeneo mengine, kwa sababu kila mtu na culture yake, na sisi tuna culture yetu ya Kibajuni. Ushaona? Na tukizungumza kwamba watu takawafahamu, Uswahili si kabila. Mkikuuliza kwamba Mkosti ni kabila, Mkosti ni kabila, Mpwani ni kabila. Kwa nini Mswahili hapa ni kabila? Mswahili ni neno la Kiarabu, sahil.